Wacha tuwache politics for politicians, wacha tuweke watoto wakue kwa nini. The reason as why I'm saying this, eh? Haya, okay, sawa sawa. So tuwache wafanye politics. Haya, sawa sawa. So mimi ninaongea kama mzazi.
Mtazamaji, upande wa Western Kenya mambo yanazidi kuharibika tena zaidi kwake William Samoei Arap Ruto baada ya wanafunzi wa Butere Girls kuweza kufanyiwa vile walifanyiwa upande wa Nakuru. Mtazamaji wangu, sasa hivi ground inachemka kuchemka. Jana mtazamaji wangu, Waluke pamoja na wenzake walijaribu kuzungumzia kuhusu kuwaambia wazazi kwamba watoto hawafai kuingizwa kwa siasa, lakini nataka usikize vile waliambiwa.
Najua sometimes tunataka kuongea, kucommunicate through kids, which is not good. Wacha tuwache politics for politicians, wacha tuweke watoto wakue kwa nini. The reason as why I'm saying this, eh? Haya, okay, sawa sawa. So tuwache wafanye politics. Haya, sawa sawa. So mimi ninaongea kama mzazi, na mimi kama mzazi niliona ya kuwa hii kukuwa kitu nzuri, kwa sababu tulikuwa tunaweka watoto wetu kwa kitu ambayo hawako ndani. We can pass our message even through university students. Bado wanaweza enda kufanya acting na watapass the message ile ambayo mungependa ikuwe passed.
Komiti ya housing, maana ni kuleta maendeleo. Kama ni manyumba yaletwe hapa, kama ni hamutaki nyumba, okay, tutawaambia hamutaki nyumba. Hiyo mimi nitarudisha niseme hapa hamutaki nyumba. Hata mheshimiwa Usilete wamesema hawataki, lakini tuwe watu wazuri wa jameni. Fikiria tu, mko na nyumba.
So mtazamaji, inaonyesha wazi kwamba William Samoei Ruto sasa hivi amepoteza ground upande wa Mlima Kenya, lakini pia amepoteza upande wa Western Kenya, kwa sababu sasa hivi mtu kama Musalia Mudavadi na Moses Wetangula hawawezi wakamsaidia tena upande wa Western Kenya, mahali ambapo kuna Cleophas Malala, mahali ambapo kuna watu kama Peter Salasya, mahali kuna watu kama gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya.
Hii Kenya hii msipochunga watu wetu miaka ingine pia tutakuwa na taifa la Kenya. Wajumbe wote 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 wa Kenya wote wanaogopa rais kweli kweli. Hakuna mwenye anaweza kuambia Rais Ruto kitu. Wote wote sio wamepewa nini? Wanapewa pesa kujenga masoko, kazi ya gavana. Wanapewa pesa kujenga barabara, kazi ya gavana. Wanapewa pesa kwenda kujenga mahospitali, kazi ya gavana. Sasa kazi yao ni kusema tu yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, plan fucking. Mpaka siku gani? Saa hizi wamekwamilia shilingi bilioni 10 ya kujenga mabarabara. Hati wabunge wapewe pesa waweke kwa kera wakule hiyo pesa. Nyinyi mtakubali kweli? Na sisi kama gavana tumesema kama hiyo pesa ya kujenga barabara hatupewi, hata hiyo budget wakae nayo tufunge makaunti tukae. Kuliko kujifanya kwamba kuna serikali ya kaunti na sisi kuna kila siku tunabeba bakuli kwenda kuomba pesa. Na hiyo pesa ni wananchi wametoa ushuru. Sisi Mheshimiwa Rais hatupembelezani na wewe tena. We are not doing it. Fanya kazi vile katiba inasema. Fanya kazi vile katiba inasema, si ndio? Tuko na commission ya revenue allocation ambao wanaangalia kikapu ya serikali, wanasema hii pesa kiasi inaenda kwa national government, hii inaenda kwa county government. Hiyo proposal ikienda kwa National Assembly, wabunge wanakatakata pesa ya county yote, wanapunguza na kubaki karibu na zero. Hatukubali. Kama watu hawataki counties, watuambie hawataki counties, we close down, we forget.
Mimi ndio nilikuleta Luhyaland. Sasa sisi tunataka tukikutana na wewe tusizungumze mambo yenye unataka kufanya, tuzungumze na wewe mambo yenye unafanya. Hizi barabara miaka imepita 3, the story is the same. Tutafanya, tutafanya, tutafanya. We have appealed to the president. Maneno ya tutafanya, mwaka wa kwanza imeisha, wa pili imeisha, wa tatu unaenda. Hiyo siasa sio siasa ya kutegemea. We want politics that deliver. Makhuba kokhubola nakhola nakhola niba mwenye mwenye nende banga Mudavadi nende Wetangula inze Khalwale nayambakhana nambora kenako ta. Bana beru shichira nenomoloma nishibikunde nokhubera tulisupport Kibaki sisi watu wa Malava Na watu wa Ikolomani. Ndio mahali Kibaki alishinda peke yake 2007. Na kutokana na hiyo, Kibaki alinipatia lami kutoka Shikalagala all the way mpaka Bukura, all the way up to Butere. I want to appeal to the president when I'm at home kwamba ile support nilikupatia ukaingia Luhyaland, we want you uitimize zile ahadi zenye sisi tulitumia kupata kura yako. Ukhulombere shikuru sheru shitendeche Kakamega ujenge isipitali yeru Kakamega, you elevate it to level 6. Ni makosa makali sana, Your Excellency, sisi ndio walikuwa wa kwanza, alafu umeturuka umepatia Wajaluo level 6 hospital Kisumu na umetuacha nyuma. We are ahead in support of you. We are ahead of Raila. Luhyaland is not an extension of any other community. Community ya Nyanza ikipata kwa rafiki yako na Raila, nataka Waluhya wapate kwa ajili ya rafiki yako Excellency na Khalwale na Mudavadi na Wetangula. Ngatanga.
So mtazamaji wangu, sasa hivi William Samoei Ruto, sijui wale watu ambao wanasema 10 bila on break wanamaanisha atapita nani ambaye atampigia kura, kwa sababu nimeona watu ambao wako na mahesabu ya ambayo ni ya kushangaza sana. Watu ambao wanasema eti Raila Odinga alipata 6.9 votes, Ruto akapata 7 votes, so Ruto 2027 atashinda na kiasi kikubwa tena zaidi. Sasa wanasahau kujua kwamba Raila Odinga kama alipata 6.9 votes, toa 5 million, hiyo ni ya watu ambao wamejiondoa kwa Raila Odinga baada ya Raila Odinga kujiunga na serikali ya William Samoei Ruto. Wale watu ambao walimpigia kura William Ruto, asilimia 90 kama sio 95 hawatakubali tena kumrudisha William Ruto kwa ofisi tena 2027, kwa sababu wanaumia. Hata watu wa kutoka Rift Valley, mtazamaji wangu, watu ambao ni majirani wake William Samoei Ruto ni watu ambao wanaona vile serikali inaenda na vile mambo yanaendeshwa, so hakuna vile wanaweza wakarudia tena kumrudisha William Ruto mwaka wa 2027. Yaani hiyo itakuwa ni ajabu kama William Ruto anaweza akashinda wakati wa Kenya wote mpaka watoto wa shule wanasema Ruto must go, alafu bado atangazwe kuwa mshindi. So hapo itaonekana tu wazi kwamba kuna mambo ambayo yamefanyika. Alafu pia William Ruto amejoin na Raila Odinga. Raila Odinga tunajua historia yake ni anakuanga mahali ambapo kuna watu wanapoteza hapa Kenya na hata international. Uliona juzi alishindwa huko AU. So bila shaka William Samoei Ruto 2027 anafaa kujitayarisha kwenda nyumbani asubuhi na mapema, kwa sababu support ambayo alipata Western Kenya haipo, support ambayo alipata Ukambani haipo, support ambayo alipata Mlima Kenya haipo, support ambayo alipata Coast haipo. Sasa utaniambia hata support ambayo alipata Rift Valley haipo pile ilikuwa 2022. Alafu niambie sasa huyo mtu atakuja kutangazwa mshindi 2027. Itakuwa ni ngumu sana na sijui watu watadanganywa vipi mpaka wakubali kwamba William Samoei Ruto ndio ameshinda 2027. Lakini sijui una maoni gani mtazamaji wangu? Ningependa sana nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde tu na mengi zaidi. Usisahau kusubscribe, like na kushare hii video ili iwe recommended kwa watu wengi. Usiende mbali, tutarejea na mengi zaidi hivi punde. Kwa sasa, bye bye.